Mvutano mkali umetanda katika bunge la kaunti ya Tana River, huku Jibril Kusow, kiongozi wa wengi katika bunge hilo, akitupia kidole cha lawama gavana wa kaunti hiyo kwa kutotekeleza majukumu yake ipasavyo. Kulingana na Kusow, kaunti ya Tana River imekumbwa na ukosefu wa maendeleo kutokana na gavana kutofanya kazi kwa ufanisi na kutekeleza miradi ya maendeleo. Kusow alisisitiza kwamba licha ya kupitisha bajeti ya mwaka wa kifedha 2023/24 miezi 9 zilizopita, hakuna miradi iliyotekelezwa katika maeneo yote ya kaunti.
Sisi kama County Assembly tulipitisha budget ya 2023-2024 mwaka iliyopita mwezi wa sita, mpaka wa saa hii tumebakisha kuvuka financial year 2023-2024 miezi 2, hakuna miradi yote imefanyika kwa mawodi.
Miongoni mwa masuala mengine yaliyopewa kipaumbele ni hali duni ya kielimu katika kaunti hiyo, huku wanafunzi wakilazimika kusalia majumbani kwa kukosa kulipa karo licha ya bajeti ya ruzuku za masomo kutengwa. Vilevile, Kusow alisisitiza kwamba gavana anapaswa kuhakikisha pesa hizo zinawafikia walengwa kwa wakati ili kuboresha hali ya elimu.
Watoto wale walikuwa wanasoma saa hii wako manyumbani, hawana school fees. Tumepitisha budget, tulitengea pesa ya basari, mpaka saa hii gavana amekanyaga na hataki hiyo basari itolewe. Ukiangalia kama ward niliyotoka, kuna watoto walikuwa wanasoma teaching, kuna nurses, ma secondary school, watoto wa mayatima hawana baba hawana mama, tegemeo yao ilikuwa ni hiyo basari. Na leo hii naongea na wewe, wako nyumbani, watoto wanakaa nyumbani kwa sababu ya school fees.
Mbali na malalamiko hayo, wakilishi wadi chini ya uongozi wa Kusow wametilia shaka ufanisi wa bodi inayohusika na mgao wa ruzuku za masomo. Bodi hiyo imehudumu kwa zaidi ya miaka 5 ambayo ni kinyume na katiba ya kaunti. Wakilishi hao wameitaka bunge kuchukua hatua za kuivunja bodi hiyo na kuwateua wajumbe wapya wenye uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na uwazi. Kusow alihitimisha kwa kusisitiza umuhimu wa uongozi bora na maendeleo katika kaunti ya Tana River na kuitaka serikali ya kaunti kuchukua hatua za haraka au gavana kujiuzulu ili kuwapa fursa viongozi wengine wenye nia na uwezo wa kuleta mabadiliko kuchukua usukani.
Tunamwambia gavana kama hataki kuwasaidia watu wananchi wa Tana River na kama hajui ile kazi anafanya, ningemwambia gavana a resign kabla sisi kwenda kumtoa kwa ofisi.
Mvutano huo umezua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Tana River ambao wanatarajia suluhisho la haraka na kudumu kwa matatizo yanayoikabili kaunti hiyo. Tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa kina kuhusu suala hili na taarifa zaidi nitakuletea kadri zinavyochipuka. Mie ni Toto la Nyumbani Mohamed Saido na hii ni SAIDO TV.